Kama unafahamu kwamba leo ndo uchaguzi wa Simba na hawa ndo wanachama wa klabu ya Simba wakiwa eneo ambalo naam, hao ni mashabiki wa Simba ambao wapo kwenye foleni kwa ajili ya kuingia ndani kwa ajili ya kupiga kura. Na kumbuka pia ni mkutano mkuu wa wanasimba ukifanyika katika jengo la Mwalimu Nyerere, ukumbi wa Mwalimu Nyerere kwa maana ya Posta hapa. Kama ambavyo unaweza ukawa unaona, hao ni mashabiki wa Simba, jezi zao ziko hapo. Watu wengi wamejaa hapa na yote hiyo ni kuelekea kwenye kuchagua mwenyekiti, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Yes, kama ambavyo unaweza ukaona, hiyo ni foleni ya wanasimba ambao ni kuingia ndani kwenda kuingia kwenye ukumbi huo na mwisho siku kwenda kuhusika moja kwa moja kwenda kupiga kura. Na hapo kama ni usalama ambao unaona wapo na walinda kwa ajili ya tukio zima ambalo linahusiana na wao kama wanasimba, utaratibu na mambo mengine kama hayo. Kama unavyoweza kuona, hili ndio jengo la Mwalimu Nyerere kwa maana ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere ambao wanasimba wako hapa. Yes, ndipo ambapo ataenda kuchaguliwa mwenyekiti, lakini pia na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, bodi ya Simba moja kwa moja. Na hapa tu katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Kivukoni Posta. Jina langu naitwa Lugano Israel, endelea kusubscribe kupitia Value Sports na kuendelea kufahamu mengi katika mengi. Na hapa ni ndani kabisa ambapo naona kuna hali ya kucheki kadi na nini, kama ambavyo unaweza kaona kadi zimeshikwa hapa na wanaangaliwa, watu wanaingia na baadaye wanaruhusiwa kuingia ndani. Na hapa pia ni namna ambavyo watu wanajiandaa pia kuingia, ni utaratibu pia ambao umewekwa. Kuna geti la kwanza na kuna geti lingine ambalo pia linahusisha watu kuingia ndani kupiga kura kuchagua uongozi wa Simba. Yes, kama ambavyo bango linavyoweza kujionyesha hapo, Simba Sports Club Annual General Meeting mwaka 2022. Yes, kama ambavyo unaweza ukawa unaona watu hawapo, wanachama mashabiki wa Simba, kwa maana wanachama wenye kadi zao wako hapa tayari kwa kuingia ndani. Lakini ukiangalia upande mwingine huku ni sehemu ambapo ndipo ambapo wanasajiliwa na kuhakikiwa kuhusiana na vile vitu ambavyo wamekuwa na kuthibitisha wanachama wao kama ambavyo unaweza kaona. Yes, hao ndo wanachama ambao wako hapo. Yes, wengine wakiendelea kuingia ili kuweza kufata utaratibu wa kushiriki uchaguzi wa Simba. Ni uchaguzi mkubwa ambao wanasoka watakuwa na taarifa zaidi juu ya nini kinaendelea, lakini wengine wakiendelea kusubiria, wengine wamekaa mpaka chini kusubiria tukio zima la kupiga kura, mkutano mkuu na vitu vingine kama hivyo. Basi tuendelea kukujulisha nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapa kupitia ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta, nini ambacho kinaendelea na hao ndio wanachama. Pengine tungepata nafasi ya kuzungumza na wanachama wawili watatu kuhusiana na swala zima. Mambo vipi mzee? Uko poa?
Nipo poa.
Hauko fresh?
Sipo fresh.
Kwa nini mwanangu umekaa chini bwana?
Nimechoka uchovu tu.
Uchovu. Lakini uko unasubiria tukio zima au sio?
Nasubiri tukio zima la kupiga kura.
Lakini kitu gani kimekusababisha mpaka ukakaa hapo chini?
Ni uchovu wa kuchoka ndio nimekaa chini hapa. Foleni si unaona foleni kubwa hiyo. Ndio nimekaa chini nimetulia hapa.
Lakini matumaini yako yakoje?
Matumaini yangu mimi kwenda kupiga kura.
Tayari una kichanjio chako?
Nacho kichanjio changu mfukoni hapo.
Yes, kama ambavyo unaweza kumsikia, lakini yupo mwingine hapa amekaa chini. Ni kama kawaida kwa subira ya vuta heri kuelekea kwenye tukio zima la kumchagua mwenyekiti wa klabu ya Simba na uongozi mzima, wajumbe na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo naweza kusema mambo ya usalama pia yanahusika hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa safi. Hapa ni ndani kabisa, ndani ya eneo la tukio kama ambavyo unaweza ukaona. Watu wako wengi, lakini bado pale nje watu bado wako wengi wengi kidogo, nao wakiendelea kuvuta subira kwa ajili ya tukio zima la uchaguzi wa Simba. Basi ni hayo ambayo nataka nikwambie kwamba tupo hapa katika uwanja, katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere kuelekea kwenye tukio kubwa la wekundu wa Msimbazi kwenye uchaguzi mkuu wa kumtafuta au kumchagua mwenyekiti. Je, atakuwa ni Mangungu au atakuwa ni Moses Karua ambao ndio wanagombea nafasi zile za juu kabisa, lakini hawa wanachama ndio ambao wataenda kupitisha nani ambaye wanamtaka kwa ajili ya kuongoza. Kama utakuwa unaona vizuri, basi wanaume wamekuwa ni wengi sana kuliko kina dada, kwa maana wanawake wamekuwa wachache sana kwenye tukio hili, hawaonekani kwa wingi. Hata mwenyewe unaweza kaona mwanadada mmoja ni huyu, hata mwenyewe anashangaa anajiona yuko peke yake peke yake, lakini kwa uchache tu unaweza kusema tusubiri nini ambacho kitatokea hapo baadaye. Lakini kwa huko ndani tutakuja kuangalia nini ambacho kinaendelea. Hawa ni wanachama wa Simba. Basi huo ni ukumbi wa Mwalimu Nyerere kama ambavyo unaona wanachama wa Simba wametaradadi maeneo yote hayo wamekaa. Yes, na wengine kama ambavyo unaweza kuona wako nje wakisubiria taratibu, pengine na wakapata nafasi ya kuingia. Lakini kile ukijiangalia maeneo jinsi yalivyo, utaanza kujiuliza ni wapi ambapo wataweza kukaa au kusimama, kwa sababu unaonekana kabisa ukumbi umejaa na upo pomoni kabisa. Lakini pengine kutakuwa na utaratibu ambao unaweza ukawekwa kwa ajili ya wote kuweza kupiga kura. Lakini kama ambavyo unaweza kuona, ndivyo ambavyo unaweza kuona kwa nje bado watu ni wengi na ndani watu wamejaa. Huo ni katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere uliopo Posta, na kama ambavyo unasikia mkutano unaendelea, na mara baada ya mkutano kutakuwa na uchaguzi ndio ambao utakuwa unahitimisha kumpata mwenyekiti wa Simba. Na kumbuka kwamba wanaogombea uchaguzi kwa upande wa mwenyekiti ni wawili, Mangungu kwa maana Murtaza Mangungu, lakini pia na Moses Karua ambaye anagombea katika nafasi hiyo. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho kitatokea baadaye, kwa maana nani ambaye ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho cha nafasi za juu kabisa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kama nilivyosema, wanachama ni wengi ya, kama unaweza kuona pale naona nguvu moja, Simba nguvu moja, na ile ndo sehemu waliopo viongozi wa Simba, na kama ambavyo unaweza kuona wametaradadi kweli kweli. Mkutano mkuu wa Simba, lakini pia na uchaguzi utafanyika hapo baadaye. Kwa hiyo tusubiri kama ambavyo tunaona. Yes. Nani atakuwa mwenyekiti wa Simba? Nadhani ndio swali ambalo linawezekana kila mmoja anajiuliza. Tusubiri jinsi ambavyo uchaguzi utakuwa unaendelea na tutakuja kukupa taarifa hapo baadaye. Endelea kufuatilia Lughie Sports, endelea kufuatilia pia Value Sports ambayo inakupa nafasi kufahamu vitu tofauti vya kimichezo, lakini leo tumejikita katika uchaguzi wa Simba kufahamu mengi. Tukurudishe tu kukuonyesha picha za wajumbe ambao ni wa Simba, matukio na mambo mengine kama hayo.